Mpepo 11 ndio jina ambalo anapenda sana kulitumia. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, fuatilia sana Mpenja TV. Mpepo, habari?
Salama, vipi hali?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mpepo, na nasikia raha na faraja kukuona hapa Mbeya, mambo yakiwa yanaenda safi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia mimi najisikia furaha kurudi tena.
Umekuwa na kiwango bora na timu zinakuamini kila unapotoka nje, lakini unarudi nyumbani, lakini bado imani ipo sana kwako wewe. Kwa namna gani huwa unahakikisha unakuwa katika kiwango hiki?
Ni kujitunza tu na kujiamini, unaweza, kila kitu kinawezekana. Yeah.
Mpepo, mmepoteza leo mchezo wenu dhidi ya Azam FC hapa nyumbani, ikiwa tayari jana tu Mbeya walifanya vizuri, Mbeya City walimfunga Simba, tukadhani leo wenyeji wa hapa pia mtawaondosha wageni. Hali ilikuwaje uwanjani?
Mchezo mwanzo ulikuwa mzuri. Tulikuwa wote tunajaribu kucheza kwa maelekezo na battle ilikuwa ni katikati ya uwanja, ukizingatia uwanja ulikuwa unateleza. Kwa hiyo tuliweza kuwin hilo na tukawa tunatafuta chances na tulikuwa na namba nzuri on target, nafikiri hivyo. Lakini pia baada ya, si unajua unapokuwa unacheza na experienced players, unapokuwa unafanya kosa lazima upate adhabu. Kwa hiyo umetuadhibu kwa lile kosa tulilolifanya, lakini kipindi cha kwanza tuliweza kucheza hivyo. Kipindi cha pili nafikiri mwalimu alifanya mabadiliko na pengine alitegemea ingezaa matunda, lakini mchezo ulikuwa ndio hivyo.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Amina.